Na kimataifa ni kwamba waokoaji nchini Korea Kusini wanaofanya kazi ya kuyafikia magari yaliyokwama kwenye handaki au njia ya chini ya magari iliyofurika wamefanikiwa kupata takriban miili 9. Maji ya mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa ya siku kadhaa yalimwagika kwa kasi kwenye njia ya chini kiasi cha abiria na madereva walinaswa kwenye magari yao na kushindwa kutoroka. Takriban watu 35 wamepoteza maisha hadi sasa baada ya mafuriko, maporomoko ya ardhi na kukatika kwa umeme kote nchini. Zaidi ya watu 10 hawajulikani waliko. Haijabainika ni watu wangapi bado wamenaswa kwenye handaki hilo lenye urefu wa mita 685 katika mji wa Osong, lakini magari 15 yakinasiwa kuzama. Mvua kubwa ya kipimo cha takriban milimita 300 imeripotiwa kunyesha kutoka Korea Kusini siku ya Jumamosi.